CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Tumewaiteni na kuombeni sana mje hapa leo ili tuwe pamoja katika baadhi ya vitu. Moja, tunawashukuru sana kwa namna mlivyoendelea kusimama kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameshawapongeza na kuwashukuru kwenye huu ugonjwa wa corona, huu ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona. Jamani, ukweli usiopingika, ulivyoanza huu ugonjwa kwenye mataifa wenzetu ni kama tulirelax.
Kwenye ardhi hii hapa, na tumekuja kwa nia nzuri, kwa nia njema, kwa jengo letu hili hapa limejengwa ndani ya ukoloni, na lile kule kwa mkuu wa mkoa kule nani mkoa nani wa wilaya, mimi linajengwa lile naliona, na ndio tulikuwa tunachapa viboko pale watoto kuanzia miaka 12, tulikuwa tufungwi jela kama we mtukutu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kulibadilisha hili jengo, na nashukuru sana kwamba jengo hili liwe ndani ya msimamo, isiwe linatetereka, lisiwe na mawimbi. Kama sisi ndio wenye ardhi hii, wazaliwa hapa ni machifu wa hapa, sisi tuko pamoja kwa minaba ya machifu wote niliokuwa nao hapa na wengine wasiokuwepo, na tunaomba kwamba hili jengo likubalikie, tunalibariki liende salama salimini. Hapa ndio ikulu yetu kwa mkoa wetu wa Mbeya, na rais wetu anayekaa hapa kama mkuu wa mkoa, sisi kwetu hapa ndio rais wetu. Hapa ndio panapoishia matatizo yote na panapotatuliwa matatizo yote katika mkoa wetu, na nawashukuru wote hawa vijana.
Ya Allah, liangalie eneo hili, eneo ambalo tunajenga ofisi yetu ya mkoa ya Allah. Tunakuomba yale yote machafu ambayo katika eneo hili Mwenyezi Mungu yafichue na yatoke ya Allah. Na uyaweke hadharani ya Allah. Ya Allah, kila ambaye ana nia mbaya na eneo hili Mwenyezi Mungu tunakuomba umtokomeze huko alipo ya Allah. Na tunakuomba eneo hili lilinde, liangalie kwa macho yako mawili ya Allah. Liwe neno la rehema, liwe neno la baraka ya Allah. Majengo ambayo yamekusudiwa kujengwa yajengwe kwa muda wa wakati yaweze kuisha ya Allah. Na tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Yule ambaye ametoa, alitoa, yule ambaye alielekeza pengine ulimtanabahisha kupata uwezo au kumbukumbu ya kujenga eneo hili, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe baraka na rehema zako ya Allah. Umlinde na kila shari yeye ya Allah. Yule rais wetu ambaye anatoa hela kwa ajili ya jengo hili, tunakuomba Mwenyezi Mungu zile fedha zifanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu imekusudiwa ya Allah. Kila fisadi Mwenyezi Mungu katika eneo hili tunakuomba umdhihirishe ya Allah. Kila mwenye nia mbaya anataka kuharibu eneo hili tunakuomba umdhihirishe ya Allah. Na tunakuomba ung'arishe mkoa wetu ambaye kama mikoa mingine ya Allah. Tunakuomba tia nuru katika mkoa wa Mbeya ya Allah. Tia umoja katika mkoa wa Mbeya ya Allah. Tujalie tushikamane, tupendane ya Allah kwa ajili ya Tanzania yetu ya Allah. Ya Allah, tia mapenzi ya Tanzania yetu, kwani ndio nchi yetu tuliozaliwa ya Allah. Tia mapenzi yetu kwa Tanzania yetu, mapenzi makubwa ya Allah.
Jengo zuri la mkoa wetu wa Mbeya litakalo kuwa linahudumu kwa ajili ya wananchi wote walioko katika mkoa wa Mbeya. Ardhi hii tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Kama kuna uharibifu wote ambao uliingia katika ardhi hii, tunaukataa, tunauondoa katika jina takatifu lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali hapa tunapaweka wakfu chini ya mikono yako e Mungu. Onekana Bwana katika eneo hili, anga hii ikapate kufunguka, lolote lililo la baraka kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, Mungu kapate kuonekana, kazi hii ikapate kuwa nyepesi, ikapate kufanyika kwa uzuri, hata wale watakaohusika katika kujenga, hata mmoja wao katika ufundi au kwa njia yoyote asipate madhara yoyote, bali wote wakapate kulindwa na wewe. Jengo hili limepangwa kujengwa kwa muda wa miezi 15. Tunakusihi Mungu, neema yako isipunguke, ili katika muda ule ambao watoto wako tunatarajia jengo hili kuisha, Mungu likapate kukamilika sawa sawa na mahitaji ya mkoa wetu. Zaidi ya yote, hatuombi tu jengo zuri, lakini pia tunaanza kuweka wakfu huduma zitakazofanywa katika jengo hili zikapate kuwa huduma zilizo bora, huduma za kumfalia kila mkazi wa Mbeya, Mwenye kilio chake atakapokuja mahali hapa akapate kufutwa machozi, mwenye huzuni yake atakapoingia katika majengo haya na kupata huduma akatoke na furaha. Yule aliyekuwa amefungwa na matatizo mbalimbali akihitaji msaada wa serikali yetu, akitoka mahali hapa ajisikie yuko huru, amefunguliwa, tayari kuishi vyema katika nchi ambayo kila mtu anahitajia kuishi vizuri.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.